Sasa kimsingi siku ya leo ndo siku ambayo Simba wanavunja kambi yao ambayo walikuwa wameweka pale Ismailia kwa ajili ya kuelekea pale Suez, na mara zote nimekuwa nikikufahamisha kwamba pale Simba walikoweka kambi sio jiji ambalo mechi itakachezwa. Nikasema hilo eneo linaitwa Suez, na wao Simba watacheza mchezo kwenye lile eneo waloweka kambi ni Ismailia. Na kwa nini Simba walichagua Ismailia? Kwanza wamewahi kuweka kambi pale Ismailia kwenye misimu takriban miwili, wametrain ama tunasema pre-season yao wameifanyia pale pale. So ni eneo ambalo wao wanalifahamu vizuri na ni eneo ambalo liko karibu sana na mji ambao wataenda kucheza. Yaani ni kana kwamba unapazungumzia Dar es Salaam tu Kibaha. So wanaona kabisa wacha tuweke camp Dar es Salaam, alafu siku ya mechi waingia zetu Kibaha, kwa sababu Dar es Salaam wana sehemu ambayo wanafahamiana vizuri, wana watu ambao wanafahamu vizuri. So inaweza ikawa ni nyepesi zaidi wao kutoka Dar es Salaam kwenda Kibaha. So Simba Ismailia pale ndo ameweka kambi. Nimekueleza hivi mara nyingi sana na nikakwambia watakaa pale kwa siku 4 tangu siku aliyofika, na leo siku ya tarehe 1 wanafungasha kutokea Ismailia kuelekea Suez. Kwa nini? Kwa sababu Fadlu aliwaambia wafunge safari ya kutoka kwenye mji mmoja kwenda kwenye mji mwingine mapema kwa sababu kubwa tatu. Moja, kama ikitokea shida yoyote pale katikati, wawe wana time ya kurecover kiakili na kimwili. Kwa mfano wanaweza wakapata pancha, wanaweza wakapata breakdown eneo la katikati, so wanapata time ya kwamba tuna solve alafu tunaendelea na safari. Lakini pili ni kwa ajili ya kupunguza usije ukafanyiwa figisu, kwa sababu unaweza sema ni karibu sana hapo, nitakwambia umbali wake, ni karibu sana hapo, kwa hiyo wacha tu tusafiri siku ya mechi, but siku hiyo wakakufanyia fitina, kwa sababu wale Waarabu na wanapenda timu zao ziende mbele, so wanaweza kufanyia fitina katikati kopo roli limeharibika na vitu kama hivyo, ili mradi tu wa kuaras. So unafika siku ya mchezo mentally hauko pale. Lakini jambo la mwisho ni sababu za kiusalama. Anything can happen, upate nafasi ya ku correct yale makosa ambayo yanaweza yakatokea. Kutokea Ismailia kwenda Suez ni kilomita 99.7. So sio mbali sana kwa kiasi hiko, ni sehemu ambayo ni karibu sana. Kwa gari utatumia masaa 2 na dakika 43. Hiyo tunasema kwa mwendo wa kawaida. Na hapa kuna option mbili za kwenda huko. Option ya kwanza ni train. Kama utakumbuka kwenye siku ya kwanza naielezea Simba walikoweka kambi pale, nilikwambia kwamba kutoka kwenye train station kwenda uwanja wa Suez ni kilomita kama 17 hivi. Ni kilomita 17. Sio mbali sana, ni kilomita kama 17 kutoka pale kwenye railway, kutoka kwenye lile eneo la railway. Lakini pili, njia nyingine ni kwa taxi. Na hiyo kwa train ni dola 8 mpaka dola 15. So tunasema gharama ya juu sana ya kusafiri kwa train ni 39,750 kwa train. So umeelewa? Sio hela nyingi. Ndio maana nakwambia ni Dar es Salaam tu Kibaha tu 39,000 tu. Lakini pili, unaweza ukakodi taxi, na kwa taxi ndo nimeona gharama yake ni ya cheap, kwa sababu kwanza ni lisali 1 na dakika 23 kwa train, kwa kutumia taxi utatumia lisali 1 na dakika 24, lakini kwa train utatumia masaa 2 na dakika 43. Unajua linapita maeneo mengi na simama. Lakini hapa kwa train, kwa taxi kwa mtu mmoja ni dola 4 mpaka dola 5, lakini mnakaa wengi, so unajua zile mataxi jinsi yalivyo. So dola 5 kwa fedha ya bongo leo ni kama 10,000 na ndio gharama ya juu. Lakini kuna yale mabasi ya kukodi ambayo wao wanakodisha kwa dola 5 mpaka dola 8. So una rate hapo hapo kwenye 15,000 mpaka 20,000. Na kwa hili gari la kukodi pia gharama ni hiyo hiyo na muda ni huo huo, sawa sawa na taxi, lisali 1 na dakika 24. Taarifa ambazo nilizonazo ni kwamba Simba wao watasafiri kwa gari ya kukodi, yani umeshapata gari ambayo wataikodi. Na hapa kuna mtu mmoja nataka nimzungumzie, mtu mmoja muhimu sana. Huyu anaitwa Abbas Ali. Huyu jamaa ndani ya Simba wanamuitaga Vasco da Gama. Huyu jamaa ana information za kila Simba wanakokanyaga kuliko mtu yoyote. Ndiye mratibu mkuu wa klabu ya Simba. Watalala wapi, watasafiri vipi, chakula kitatoka wapi, ulinzi utatoka wapi, kila kitu Abbas Ali ndo anaratibu. Huyu jamaa anacheza pati kubwa sana. Ni miongoni mwa watu ambao mimi binafsi na respect. I don't know anafanyaje kazi, na tamanigi sana nipate wasaa wa kufanya naye interview niweze kusikia au jamaa anafanya kazi. To be honestly, huyu jamaa anafanya kazi nzuri sana. Ninapenda the way ambavyo anafanya. Simba wako na mtu smart. So Simba leo watasafiri jioni, I think itakuwa ni muda wa jioni jioni, alafu anaelekea zao Suez kule ambapo mchezo utakapopigwa. Nishakwambia ni kwenye uwanja unaofahamika kama Suez Stadium. Huu ni tunasema ni multipurpose stadium ambao unaweza kutumika kwenye issue nyingi sana. Lakini pembeni yake kuna soko. Pembeni yake kuna soko. Kuna watu wengi sana pale. Hata Abbas Ali nilikuwa nasikia anasema sijui kama hawa ambao niliwaona pale sokoni kama watakuwa ni anasema mashabiki wa Ismailia. Tutajua Almasri I mean, tutajua jinsi ambavyo siku zinavyoenda. Simba kukutana hii timu sio mara ya kwanza. Naomba nikukumbushe, Simba wanakutana hii timu hii ni mara ya pili, wameshacheza mara mbili. So huu ni mkutano wa mara ya pili, lakini ni mchezo wa tatu watakuwa wanacheza. Navyosema mkutano mara pili, maana yake walishakutana kwenye michuano hii kwa level fulani hivi, ambapo Simba walikutana nao, jamaa walicheza nao. Mchezo wa kwanza walicheza tarehe 17 mwezi wa 3 ya mwaka 2018 na Simba akapata sare ya 0-0. Na mchezo wa pili Simba akaja kucheza Dar es Salaam tarehe 10 na tarehe, I mean mchezo wa kwanza ulikuwa nyumbani. Simba alicheza, by that time Ismailia alikuwa juu kuliko Simba. So mchezo ulianzia huko nyumbani. Simba wakasare 2-2. Ilikuwa tarehe 7 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2018, 2-2. Na kwenye hiyo mechi wafungaji wa Simba ilikuwa ni mapema sana, kama utakumbuka, Joe Rafael Boko kwa penati dakika tu ya 9. Dakika karibia 2 mbele 3 sijui wakasawazisha kupitia kwa Goma. Dakika 25 ikapatikana penati, mtu mmoja anaitwa Shoki akafunga bao la pili. Dakika za 74 Emmanuel Arnold Okwi akafunga bao la pili kwa Simba na yenyewe ilikuwa penati. Ulikuwa ni mchezo mmoja ambao tulishuhudia penati tatu zilizotokea. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kikosi cha Simba kwa kipindi hiko chote ilikuwa ni Aishi Manula, Deogratias Munishi, Ali Salim, sio Ali Salim huyu Katoro. Mabeki alikuwa Shomari Kapombe, Asante Kwasi, Mohamed Hussein, Nicolas Giani, Sergio Pasco Awa, Erasto Nyoni, Yusuf Mlipili, Paul Bukaba, Vincent Costa pamoja na Salim Mbonde. Lakini viungo alikuwa ni James Kotei kama utakumkumbuka, Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Shiza Kichuya, Chama, Niyonzima, Dilunga, Ibrahim Ajibu Migomba, Maseka Heza, Abdu Hamisi, Rashid Juma na Saidi Ndemla. Lakini washambuliaji alikuwa ni John Rafael Boko, Emmanuel Adon Okwi, Meddie Kagere, Adam Salamba pamoja na Mohamed Rashid. Hao ndio wachezaji wa Simba kwa kipindi hiko. Bad thing ni kwamba hawakuweza kufanya vizuri na walitolewa. Nitaka nikufahamishe hiyo kwamba Simba leo wanasafiri zao kuelekea kule Suez, na kama nilivyokuambia nitaendelea kukupa update kila wasaa. Asante and bye bye.